Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 698845 au 0677 058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Leo tutakuwa na kichwa cha habari cha somo kinasema tafuta ukamilifu wa kiibada mbele za Bwana. Na katika kichwa hicho cha habari basi utaweka hapo neno dash, ile mstari wa T, kwamba leo tutaangalia ukamilifu wa kiibada kwa sababu tutaangalia somo kupitia fungu la kumi, fungu la kumi au zaka ambayo tumekuwa tukiifahamu wote miaka mingi. Kwa hiyo utimilifu wa kiibada unaweza ukabebwa na mambo mengi. Mambo mengi kwa kuwa Roho Mtakatifu ndiye anayetutimilisha katika ukamilifu wa kibwana wa Bwana. Lakini leo mimi nitafocus au Roho Mtakatifu atapenda kutufundisha kuhusu fungu la kumi. Sasa katika hili somo tutapenda kama waumini wa Injili na tuliopokea neema na kufanywa wana wa Mungu, imetupasa kutafuta ukamilifu wa kiibada. Imetupasa kutafuta ukamilifu wa kiibada. Ukisoma Waibrania sura ya 5, nitaomba mwalimu asome Waibrania sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 11.
Maandiko yanasema, vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kuokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wamtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki.
Haleluya, Bwana asifiwe sana. Katika kitabu hichi cha Waebrania tunaona ambavyo Kristo Yesu hakujitukuza nafsi yake ili kufanywa kuhani. Yesu Kristo hakujifanya kwamba yeye ni kuhani mkuu, lakini yako mazingira yaliyomsaidia Yesu Kristo kutukuzwa kuwa kuhani mkuu. Na ndio maana anasema mstari wa 5, sikujitukuza. Hakujitukuza, lakini ni Baba wa mbinguni ndiye aliyemtukuza kuwa kuhani mkuu. Lakini tunasoma pia Yesu Kristo siku hizo alikuwa na mwili kama ambavyo mimi na wewe tunaishi leo tukiwa katika mwili, na pia tunaingia nyumbani kwa Mungu tukiifanya kazi yake na kumwamini. Biblia inasema katika mstari wa 7, siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Biblia inasema akasikilizwa kwa jinsi alivyomcha Mungu. Kwa hiyo tunafundisha ambavyo huyu alikuwa ni mwana wa Mungu, alishuka chini kama Mungu na alikuwa ni Mungu, lakini katika maisha yake ya mwili na nafsi yake, Biblia inasema alishuka akawa kama mimi na wewe. Na katika uchaji wake wa kimungu, mstari wa 7 unasema aliendelea kuyashika maombi, akafanya dua. Biblia inasema akalia sana kwa machozi. Angali kwamba yeye ni mwana wa Mungu, lakini ilimpasha bado kulia sana na kuomba sana. Lakini Biblia inasema katika kulia sana, kuomba sana na kumcha Mungu sana, uweza wa kimungu ulizaliwa na kwake kukatokea ukombozi. Bwana asifiwe sana. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa kuwa alishuka chini akawa kama mimi na wewe. Hakuwa kama Mungu, angeweza kuuvaa ule uungu, angekuwa akitembea akitafuta heshima, akitafuta watu wamsujudie, akitafuta watu waseme shikamoo mzee. Mmekutana, kuna watu wengine anakuwa ni boss, lakini ni kijana, si ndio? Ana miaka 30, 40, na pengine driver wake ana miaka 50, au ofisini kwake kuna watu waliomzidi umri, lakini kila wanapomuona wanasema shikamoo bosi, kwa sababu ya ile hadhi aliyonayo. Biblia inasema Yesu yeye alishuka kwa utii na kumcha Mungu. Na Biblia inasema mstari wa 9, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu. Kumbe ilimhitaji Yesu kumcha Mungu, ilimhitaji Yesu kufanya ibada, kufanya dua, kufanya maombezi, kulia kwa uchungu ili akamilishwe. Biblia inasema kwamba alikamilishwa kutokana na hilo zoezi la kunyenyekea, la kumcha Mungu, alikamilishwa. Bwana wasifiwe sana. Hata sisi leo hii hatutaweza kufikia wokovu unaopashwa ukamilifu wa kiibada. Biblia inasema lazima nasi mimi na wewe tukamilishwe, ili tutakapokamilishwa, Baba wanasema kwamba tutazaa wokovu ndani mwetu. Bwana asifiwe sana. Kama ambavyo Yesu, Biblia inasema alipokamilishwa akazaa wokovu. Katika hii Waibrania kama sehemu ya utangulizi, tunaona ambavyo Yesu aliye Mwokozi alikuja kwetu na wokovu haukuja automatic. Kuna neno linazungumziwa automatic. Kufa kwake msalabani hakukuwa automatic, kwamba tu nenda duniani kakomboe ulimwengu, akaja tu akakaa hapa miaka 30 mitatu akahubiri Injili akisubiri msalaba. Hapana, katika zoezi la kuelekea ule msalaba ilimhitaji Yesu akamilishwe ili aqualify kuingia katika kuleta wokovu. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Yesu kwa kufanya kazi nzito ya kutubeba mimi na wewe ili aweze kutimiza ile ahadi ya kimungu ya kutuletea wokovu. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako kutoa zaka ni sehemu ya utii wa kiibada. Kutoa zaka ni kumcha Mungu. Tutakapomcha Mungu tukaweka na utii, Biblia inasema kwamba tutakamilishwa katika Mungu kama Yesu alivyokamilishwa katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Amina. Sasa katika somo letu la kuhusu fungu la kumi, najua kwa uzoefu wangu mimi binafsi upo upinzani katika kutoa fungu la kumi. Upinzani unatoka ndani ya mtu au upinzani unatoka nje ya mtu. Tunapokuja tumebeba sadaka zetu, wakati mwingine tumekutana na upinzani namna ambavyo tutaweza kutoa fungu la kumi. Kuna wakati mwingine tumetoa fungu la kumi lisilo kamili. Tumetoa fungu la kumi lisilo kamili. Umepata 300,000, ulipashwa ulete fungu la kumi ambayo ingekuwa ni 30,000, lakini wakati wa kuweka kwenye bahasha, kutokana na mazingira na mahitaji na vipaumbele vingine na labda una madeni, hukuweka fungu la kumi kamili kumletea Bwana. Na katika uzoefu pia wako wanaotoa zaka mbele za Bwana au fungu kamili la Bwana, lakini kwa kuchelewa. Kwa kuchelewa. Maana yake una fungu la kumi mkononi limetimia, umeweka 30,000 ambayo ni 10% ya 300,000, lakini wakati wa kuweka kwenye bahasha hukutoa kwa wakati stahiki, ulitoa siku ulipojisikia wewe kutoa. Wangapi wananielewa ninapoongea hivyo? Kwa sababu ni uhalisia wa kimaisha. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna kutotoa fungu la kumi kwa sababu zingine mbalimbali. Kuna watu ambao hawatoi kabisa fungu la kumi, hajawahi kutoa, labda kwa kutokuelewa maana fungu la kumi au kuona uzito wa hilo fungu la kumi. Lakini leo tunaenda kutafuta ufunuo uliopo katika kumtolea Bwana fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. Na hata tutakapo kutafuta huo ufunuo, lengo ni kukamilishwa kiibada katika Mungu wetu, ni kukamilishwa kiibada. Bwana asifiwe sana. Maisha yetu ya wokovu na kumwamini Yesu yanahitaji kukamilishwa kila siku, kila saa na kila wakati kama nilivyosema. Kwa hiyo unapokuja mbele za Bwana na unapolisoma neno, unaposemeshwa na Bwana, unapofuata maagizo, unapotenda maelekezo yake, unakamilishwa mahala ulipopungua. Ndio maana tunakuja mahali hapa. Wakati naandaa hili somo, kuna kitu kinaitwa chakula bora, balanced diet. Balanced diet. Unapoandaa chakula, wataalamu wa lishe, yeye ni mtaalamu, wanasema kwamba ili mwili wako uweze kuwa na afya bora, ili mwili wako uwe na virutubishi stahiki vitakavyokusaidia wewe kumudu magonjwa, pengine kuongeza uhai wa maisha yako, ni lazima ule kitu kinaitwa balanced diet. Maana yake ni chakula bora ambacho kina kila aina ya virutubishi, na katika mjumuiko wa hivyo virutubishi unapokula kwa calories zinazotakiwa, basi unakwenda kupokea vile virutubishi stahiki. Bwana asifiwe sana. Nasi tunapokuja nyumbani mwa Bwana ili kukamilishwa, tunakuja katika meza ya Mungu, na pale Mungu anakuwa ameandaa balanced diet, anakuwa ameandaa chakula bora chenye virutubisho mbalimbali. Utakapokula mboga kidogo, ukala pia wanga kidogo, ukala protini kidogo, ukala fiber kidogo, ukala sijui na matunda kidogo na nini, unakamilishwa katika utumishi. Bwana asifiwe sana. Na mara nyingi kwa sisi tunaotoka makabila ya kanda ya Ziwa, mimi Msukuma, ukienda kwenye kabila ya Wasukuma ukikuta namna ambavyo chakula kinaandaliwa, ugali unakuwa mkubwa sana kuliko mboga. Bwana asifiwe sana, kwa sababu Wasukuma wanapenda ugali. Wasukuma wanapenda ugali, lakini katika kupenda ugali wanakosa virutubishi stahiki, kwa sababu kile chakula kinakuwa sio balanced diet. Kwa hiyo leo tumekuja kutafuta balanced diet. Mwambie mwenzako, leo tumekuja kutafuta chakula bora. Haleluya. Haleluya. Sasa katika kutafuta na kuelewa kuhusu fungu la kumi, wazo la kwanza la fungu la kumi lilitoka wapi? Kwa sisi tunaotoa fungu la kumi, katika sisi tunaotoa fungu la kumi tumezoea kuisoma Malaki 3 sura ya 10 mstari, sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 11.
Biblia Takatifu inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 12.
Basi hapo hapo 11. Asante. Ukisoma katika hii mistari ambayo tunaifahamu kwamba lazima tulete zaka kamili ghalani mwa Bwana ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana, ni mstari ambao tumekuwa tukiuzoea na tukiufahamu. Lakini mimi kwa uzoefu wangu, nilipomaliza chuo nikapata kazi sehemu fulani ya kujitolea nikiwa msichana mdogo sana, na nilianza kujifunza kutoa fungu la kumi tangu wakati huo, na mpaka nilipoanza kuwa mtu mzima, kila nilipopata chochote nilikumbuka kutoa fungu la kumi. Labda na sehemu fulani fulani nilipitiwa, labda sikutoa kamili katika yale mapungufu niliyoyataja hapo, lakini nilikuwa najitahidi kutoa fungu la kumi. Lakini katika maisha yangu ya wokovu kuna wakati pia inasema kwamba mtakapotoa fungu la kumi na kikawemo chakula katika nyumba ya Bwana, Biblia inasema kwamba Mungu anatuahidi kwamba atamkemea yule alaye. Lakini katika kipindi cha wokovu nilipokuwa nikitoa fungu la kumi na nikimtukuza Mungu kwa mapato yangu, bado kuna saa nilikutana na shida. Niliona kuna upinzani katika mapato. Wakati mwingine kwenye eneo la kazi nilipofanya, niliona wakati mwingine miradi ninapoifanya, baadaye nakuta miradi haiendelei. Na wakati mwingine nilitegemea nitapata kiasi fulani, na shangaa mshahara wangu ulikuwa kiasi fulani, ghafla unashuka. Wakati huo huo ninatoa fungu la kumi. Wangapi wana experience kama hiyo? Natoa fungu la kumi lakini sifikii kwenye utimilifu wa lile neno la Mungu ambalo Bwana anasema. Bwana asifiwe sana. Na kutokana na hii, Mungu akanipeleka katika chanzo cha fungu la kumi. Chanzo cha fungu la kumi. Na hapa tunaangalia wazo la kwanza la kutoa fungu la kumi lilianza ndani ya Abraham. Nadhani mnafahamu. Wazo la kwanza, achilia ukuhani katika kabila la Lawi. Hii inazungumzia kabila la Lawi kama makuhani waliokuwa wakipokea fungu la kumi. Lakini mtu wa kwanza kabisa kutoa fungu la kumi kibiblia ni nani? Ni Abraham. Naomba tusome Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 mpaka wa 20. Roho Mtakatifu akanipeleka kwa yule aliye chanzo, aliyemzaliwa wa kwanza kwenye fungu la kumi ambaye alikuwa Ibrahim.
Biblia Takatifu inasema Mwanzo 14:17, maandiko yanasema Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme walikuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Mstari wa 18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akisema, Abrahamu abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Mstari wa 20. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliwatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi.
Na tuishie hapo hapo. Biblia inasema Ibrahim au Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Sio fungu la kumi la mshahara, sio fungu la kumi la fedha. Biblia inasema alimpa fungu la kumi la vitu vyote. Na katika mwendelezo wa hili somo, tutakapokuja wiki nyingine, tutataka kidogo kupita kwenye historia tuone. Lakini hapa Abraham alikuwa ametoka katika kupigana vita, akipigana na wafalme ili pia kumuopoa ndugu yake au umbu wake Lutu. Biblia inasema Lutu alikuwa ndugu wa Ibrahim kwa maana ya kuwa alikuwa ni mtoto wa kaka yake Harani. Lakini aliporudi kushinda katika ile vita, Biblia inasema alipokuwa katika bonde hilo akakutana na kuhani huyu tunaitwa kwamba ni mfalme wa Salemu anayeitwa Melkizedeki. Walipokutana pale, yule mfalme alikuwa ameshika mkate na divai. Ni kama wanatembea hivi, yule anatoka alikotokea na Ibrahimu anatoka alikotokea. Walipokutana katikati, yule mfalme yeye ameshika mkate na divai, lakini Ibrahimu kwa upande mwingine ameshika fungu la kumi. Baada ya yule mfalme kumbariki kama alivyosoma mtumishi wa Mungu, akamtamkia mema ya kuwa Mungu akubariki, akaweka maneno mazito juu ya Abraham, akatabiri juu ya Abraham kikuhani. Biblia inasema alipomaliza, Biblia hiyo kwamba Adam akatoa fungu la kumi la vitu vyote kwa huyu kuhani, la vitu vyote kwa huyu kuhani. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho tunatakiwa mimi na wewe tujiulize katika somo la leo. Tutaendelea kupata ufunuo zaidi kuhusu Abraham pamoja Melkizedeki, na wiki nyingine tutaangalia kuhusu mfalme wa Sodoma. Lakini leo ningependa tujiulize swali moja. Ni kitu gani kilimsukuma Ibrahim? Ni kitu gani kilimsukuma Ibrahim atoke na fungu la kumi? Ukiangalia katika Biblia, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza katika neno la Mungu kushika fungu la kumi. Lile wazo la kwamba nibebe fungu la kumi la vitu vyote nilivyo navyo, alitoka nalo wapi? Kuna siri katika huo ufunuo. Bwana asifiwe sana. Maana mimi na wewe tunaiga. Mimi na wewe tunaiga. Kutoa fungu la kumi tunaiga. Tunaiga kwa sababu tunagundua katika kabila la Walawi waliokuwa makuhani tumeambiwa tusiache kupeleka kitu kwa ajili ya Bwana, na tumefundishwa watu walivyopeleka. Lakini Ibrahimu hakuwa na mtu aliyemfundisha kuhusu fungu la kumi. Alitoka nyumbani mwake. Biblia haiongei kama alijadiliana na Sara au kitu gani kilitokea yeye akaamua kushika fungu la kumi. Kwa hiyo kuna siri kwa nini Ibrahim alibeba fungu la kumi. Biblia iko kimya kuhusu kwa nini Ibrahim alitoa fungu la kumi, lakini Biblia iko kimya kwa nini kilimsukuma Abraham kubeba fungu la kumi na kutoa kwa kuhani. Bwana asifiwe sana. Na leo hii tunataka tuitafute hiyo siri. Wakati najaribu kutafuta ni kitu gani, Roho Mtakatifu ni kitu gani kilimsukuma Ibrahimu kutoa wazo jipya na likawekwa katika kumbukumbu za kidunia, zikawa sehemu ya mfano wa mimi na wewe kuiga. Nikasikia wivu sana ya kwamba kumbe Mungu anaweza kuzalisha wazo jipya ndani ya mtu na dunia yote wakaiga. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanatamani kitu kipya kizaliwe, wazo jipya lizaliwe kama lilivyozaliwa kwa Ibrahimu, yeye aliyepewa neema akapata ufunuo wa fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hatashindwa kuzaa mazao ya mawazo mapya katikati yetu. Na nilipokuwa nikijiuliza hilo swali, Mungu akaniambia, kwa kuwa neno halijasema kwa nini Ibrahim alibeba fungu la kumi akapeleka kwa kuhani, utalazimika kusoma kuhusu mwenendo wa Ibrahim. Utatazama tu kwamba ameshika mkononi fungu la kumi amempa Melkizedeki yule kuhani na mfalme wa Salemu. Hapana, tena Biblia inasema alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana, na pia alikuwa na title ya ufalme. Huyu ni Mungu, ni mfano wa Melkizedeki. Alibeba title mbili. Alibeba kama ufalme, alikuwa mfalme, lakini alibeba title ya ukuhani. Ni kitu gani Ibrahimu alisemeshwa? Ni kitu gani Ibrahimu alisikia akapeleka fungu la kumi kwa huyu mtu? Hata mimi leo natamani Bwana azalishe kitu ndani mwangu. Na Mungu akasema, tazama mwenendo wa mtoa zaka. Look at the character of the tithe giver. Look at the character of the tithe giver. Angalia mwenendo wa Ibrahimu. Maana ule mwenendo wa Ibrahimu alipokuwa akitembea nao kimaisha ndio ulipelekea kuna siku Bwana akaweka wazo ndani mwake. Halikuja automatiki kwamba leo tubeba fungu la kumi unaamka kwenye kitanda. Hapana, ni tabia na mwenendo wa Ibrahimu ulikwenda kuzalisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutalazimika katika somo letu la leo kutazama mwenendo wa Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Nitaomba mchungaji tena kwa unyenyekevu utusomee Mwanzo sura ya 12 na 13. Naomba tusome zote, Mwanzo 12 na 13. Na utaenda haraka haraka.
Biblia Takatifu inasema Mwanzo sura ya 12 na sura ya 13. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4, Biblia inasema, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana nduguye na vitu vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliokuwa pamoja na huko Harani. Wakatoka ili kwenda katika nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Mstari wa 6 Biblia inasema, Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki, akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Mstari wa 10. Basi palikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Mstari wa 12. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe utakuacha hai. Mstari wa 13. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamwona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na mtumwa na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Mstari wa 17. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Ndipo Farao akamwita Abrahamu akasema, nini ulionitendea? Mbona uliambia kwamba huyo ni kuniambia kwamba huyo ni mkeo? Mbona ulisema huyo ni umbu langu, hata nikamtwaa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako. Mstari wa 20. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila kitu walichokuwa nacho. Mstari wa sura ya 13 mstari wa kwanza. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila kitu alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana wa mifugo kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo na hema yake ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palikuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, naye Abrahamu akalitia jina la Bwana hapo. Mstari wa 5. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Mstari wa 7. Kulikuwako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu, na siku zile Wakanani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Mstari wa 8. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusii. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Mstari wa 10. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla ya Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Ilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote ya Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, akatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde. Akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Mstari wa 13. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Mstari wa 14. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, Inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na kusini na wa mashariki na wa magharibi. Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Mstari wa 16, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembea katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abraham akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni mwa Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Amina. Neno la Bwana libarikiwe. Amina. Piga makofi, piga makofi. Utamu wa neno la Mungu. Ukisoma hizi chapters mpaka tutakapoendelea huko mbeleni, unaona utamu wa kumjua baba wa imani. Bwana asifiwe sana. Alipopewa title ya ubaba kwamba atakuwa baba wa imani na mataifa watajibarikia kupitia yeye, utajiri ya kwamba uzao wake utakuwa kama nyota za angani na kama mchanga wa bahari. Ukiangalia wasifu wa Ibrahimu katika sura ya 12 na 13 unajisikia kumpenda Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Tutakapofika mbinguni nitatamani kumuona Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Kwanza nimejifunza Ibrahimu moyo wa upendo, wa kumpenda ndugu yake, wa kupenda ndugu zake. Alikuwa ni mtu ambaye ana unyenyekevu na utii wa hali ya juu. Lakini hapa tunataka kutazama mwenendo. Tunataka kutazama mwenendo. Mwenendo una tofauti na tabia. Hapa tutazami tabia za Ibrahimu, tunatazama mwenendo wa Ibrahimu. Bwana asifiwe. Mwenendo wa kwanza, Abraham alisemeshwa na Mungu na alimsikia Mungu. Mwenendo wa kwanza wa Abraham, maana tunatafuta ukamilifu wa kiibada kupitia zaka, na tumeenda kuangalia huyu mtoa zaka wa kwanza alipokeaje wazo toka juu kwa mfalme wa wafalme. Tunagundua kwamba Abraham alikuwa na neema ya kusemeshwa na Mungu na alimsikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Utaiona katika hiyo sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema Abraham alimsikia Mungu na katika yeye aliweza kupokea jumbe mbalimbali. Kuna umuhimu wa mimi na wewe tusemeshwe na Mungu, na kuna umuhimu wa wewe na mimi kumsikia Mungu. Unaweza ukasemeshwa na Mungu lakini usimsikie Mungu. Mungu anaweza kukuongelesha akaleta ujumbe kwako lakini usisikie. Ibrahim tunaambiwa alisemeshwa na Mungu lakini pia alifanya nini? Alimsikia Mungu. Kuna faida katika kusemeshwa na Mungu. Mungu anaposema na sisi na tunapolisikia neno lake, kwa mfano tumekuja katika hii madhabahu, Bwana akasema kupitia hii madhabahu, akaongea kupitia kuhani wake, ni neno linasemwa, lakini kusikia ni jukumu lako mimi na wewe kuamua kulisikia lile neno au kuto kulisikia. Wangapi wananikubalia? Ndio maana inasema neno linaweza kupandwa katika udongo wa aina tofauti tofauti, lingine likatumbukia kwenye mawe, lingine likaingia kwenye miiba, lakini liko neno linalopandwa katika udongo mzuri. Biblia inasema Ibrahim alikuwa na uwezo wa kusemeshwa. Mimi naisema ni neema. Alikuwa na uwezo wa kusemeshwa na Mungu. Hii leo hii Mungu hajaacha kuwasemesha watakatifu wake. Hata leo hii Mungu anaongea kwa sauti. Ukisoma Mungu anaongea kwa sauti. Ukisoma Matendo 9 mstari wa kwanza mpaka wa 6 inaongelea kuhusu Sauli aliyekuwa akiliudhi kanisa, akiwaua watumishi wa Mungu, akifisha utumishi wa Mungu. Biblia inasema siku moja alipanda farasi akielekea mji wa Dameski, na katikati ya ile safari akiwa amepanga mabaya, Biblia inasema akasikia sauti ikisema, mbona Sauli unaniudhi? Maana yake Mungu wetu anaongea, Mungu wetu ana sauti. Bwana asifiwe sana. Pia Mungu wetu anaongea. Mungu wetu anaweza kuongea kwa sauti, Mungu wetu anaweza kuongea kwa nyimbo, Mungu wetu anaweza kuongea kwa ndoto na maono. Kwa sababu ya muda sitakwenda katika mistari, lakini Mungu anaweza kuongea kupitia mtu. Mtu akaja tu ghafla ukasikia amekusemesha kitu, kumbe ulo ni ujumbe, hata yeye anapoongea hajui, kumbe ametumwa maalum kwa ajili yako kwa saa ile. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Lazima kama mtu wa Mungu ufahamu Mungu anaposema na wewe anatumia njia gani, ili tujifunze kama kwa Ibrahimu. Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu. Wewe Mungu anaposema na wewe anatumia njia ipi? Mungu anaposema na wewe anatumia njia ipi? Kwa kuwa haiwezekani mimi na wewe tukatembea katika dunia hii na tukajiongoza, haiwezekani. Lazima tuisikie sauti ya Mungu, tusemeshwe na kuisikia sauti ya Mungu. Naomba uandike katika daftari lako, njia ninazomsikia Mungu ni kwa kupitia hichi hichi. Jaza wewe. Mimi kama Jane ninaposemeshwa na Mungu na kuisikia sauti yake, mara nyingi Mungu hunena na mimi kwa kutumia njia hii. Hebu andika hapo. Kwa sababu tunatafuta mwenendo wa Ibrahimu, lazima tuwe na sifa ya kujifunza kumsikia Mungu kama Abraham ili tupokee maelekezo yake. Na kama kuna mazingira kwamba hakuna njia Mungu anasema na wewe, basi mchungaji, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya Ibrahimu inasema baada, ukiangalia Mwanzo 15 mstari wa kwanza inasema baada ya mambo haya yote neno la Bwana likamjia Ibrahimu katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako. Abraham, usiogope. Ukisoma Mwanzo 15 mstari wa kwanza inasema neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi. Alikuwa na uwezo wa kusemeshwa na akasikia sauti, lakini pia alikuwa anasemeshwa na Mungu kupitia njozi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Kama mwamini lazima iwepo njia ambayo Mungu anakusemesha wewe. Ukisoma pia mstari wa pili na watatu wa hiyo sura ya 15 inaonyesha uoga wa Ibrahimu ulipokuwepo aliposemeshwa na Mungu. Biblia inasema alipokutana na Mungu, Mungu alimkuta na uoga. Akasema, Mungu, sina mtoto, sina mrithi, sina uzao wa kutoka kwenye viuno vyangu. Nani atarithi mali zangu? Wanasemeshana na Mungu, wanasemeshana na Mungu. Mungu akamtia moyo, Mungu akamsemesha, usiogope, kuwa jasiri, usiwe na hofu. Maana yake kama Mkristo unapotafuta kukamilishwa, lazima uweze kusemeshwa na Mungu na umsikie Mungu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu iko faida ya kusemeshwa na Mungu. Haleluya. Mwenendo wa pili, Abraham alitii maagizo ya Mungu hata kama yalihitaji kufanya maamuzi magumu. Maamuzi magumu. Kuna nyakati Mungu anakusemesha, lakini ukisikia unajiuliza, hivi kweli Mungu anamaanisha? Akili yako inakataa, network inakata, kwa sababu yani unachosemeshwa ni tofauti na mwenendo wako. Lakini hapa tunajifunza mwenendo wa Ibrahimu. Ukisoma hiyo sura ya 12 mstari wa pili, Mungu anampa maelekezo, toka katika nchi yako uende katika nchi nitakayokuonyesha. Biblia inasema toka katika nchi yako nenda mahala nitakapokuonyesha. Huyu mtu tajiri, ana kila kitu kimekaa pale, lakini anaanza kuambiwa kabla hajafika Misri, utajiri mwingi alikwenda kuupata Misri, lakini Mungu anamsemesha toka mahali hapo nenda nitakapokuonyesha. Hata haambiwi anakokwenda ni wapi. Biblia inasema kwamba Biblia akatoka, akalisikia neno la Mungu, akatoka katika mazingira magumu. Tena Biblia inasema akiwa na miaka 75 akatoka Harani, akaanza safari. Akaanza safari, anakwenda asikokujua, lakini alimwamini kwamba yuko Mungu anayemwelekeza mahala sahihi pa kwenda. Biblia inasema alipoanza safari, alianza safari yeye na Rutu na Sara, wakafika patakatifu pa Shekemu walipokaa Wakanani. Sura ya 12 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana akamtokea. Unajua, katika kutembea na katika kufata maelekezo ya kimungu, maelekezo magumu ya kimungu, unapofata ile njia, Bwana anakutokea na kukusemesha. Bwana asifiwe sana. Alianza safari baada ya kusikiliza neno la Mungu, lakini sauti ya Mungu ilimfuata. Biblia inasema mstari wa 7, Bwana akamtokea. Bwana akamtokea, maana yake ni visual. Alionekana ana kwa ana, uso. Sio kwamba alimtokea tena kwa sauti. This time Mungu alijidhihirisha kwake kwa sababu anasema alimtokea. Bwana asifiwe sana. Amina. Huo ni mwondoko au ni mwenendo wa pili wa Ibrahimu wa utii wa maagizo ya kimungu. Bwana tusaidie sana. Amina. Mwenendo wa tatu wa Ibrahimu au mwenendo wa tatu wa Abraham. Abraham alikuwa na uhakika kuwa asemeshwacho au asemacho Mungu juu ya mtu kitatukia.
Abraham alikuwa na uhakika kuwa asemacho Bwana au asemacho Mungu juu yake kitatokea. Bwana hutimiza ahadi zake kwa kuwa ahadi zake ni za kweli. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na uhakika kwamba Bwana amesema nitakufanya uwe taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nitawabarikia wakubarikio, naye akulaanie nitakulaani. Alikuwa na uthabiti wa moyo, alikuwa na uhakika wa kile kitu ambacho Mungu anamsemesha. Na ukitaka kujua ya kuwa Mungu au Abraham alikuwa na uhakika kwamba Mungu amemsemesha, utaona namna ambavyo Abraham alishughulika na mgogoro ulioko katikati yake na ndugu yake, mgogoro wa wachungaji wa mifugo yao. Si mmeona jinsi alivyohenda ule mgogoro? Alikuwa na uhakika. Sio rahisi sana ukawa na ujasiri, manake alipopata uhakika likazaliwa tunda linaitwa ujasiri, kwa sababu uhakika katika Mungu huzaa kitu kinaitwa ujasiri. Biblia inasema ujasiri ukazaliwa ndani ya Ibrahimu wa kutengana na watu waliowazoea. Ujasiri ukazaliwa ndani ya Ibrahimu wa kutengana na maisha aliyoyazoea. Ujasiri ukazaliwa ndani ya Ibrahimu wa kutengana na fikra alizozizoea. Bwana asifiwe sana. Si rahisi sana ukajitenga na vitu baba ulivyovizoea, lakini ni ujasiri na uhakika uliozaliwa ndani ya Ibrahimu. Maana mazoea yanaweza kuwa kikwazo cha wewe kufikia ahadi yako. Bwana asifiwe sana. Mazoea ya kila siku tunapofundishwa, tuna vitu tulivyovizoea. Maana tumetoka katika makabila, tumetoka katika koo, tuna mwenendo fulani tuliouzoea. Na Mungu anaposema na sisi, wakati mwingine ni ngumu sana kuachia vitu tulivyovizoea. Pengine kuna fikra ambazo zinazaliwa kwetu na zimekomaa. Mungu anasema achia mtu huyu, anasema achia jambo hili, lakini kuna ushindani mkubwa wa fikra. Mungu akishindana na mashetani katika wazo. Maana yake lazima sisi tujifunze mwenendo wa Ibrahimu wa kuwa na uhakika Mungu anaposema na sisi. Bwana asifiwe sana. Ili kuzaa ujasiri. Hivi kufika mahala Ibrahimu akamwambia Lutu, basi tujitenge nami na kusii, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Ilihitaji ujasiri wa kiimani, sio rahisi. Alafu Biblia inasema alifika akamwambia ndugu zake, hebu tazama kote hili konde, chagua wewe utaenda upande upi. Hivi inawezekana? Biblia inasema Sodoma na Gomora ilikuwa ni sehemu ambayo ina uzuri kama bustani ya Mungu. Mmeona hiyo sehemu? Ilisema kama bustani ya Mungu. Naye alipotazama ndugu yake akaliona lile bonde ndilo linalomfaa. Lakini uhakika wa Ibrahimu ulikuwa ni kwamba hivi, kwa kuwa Mungu amenena na mimi, hata kama ndugu yangu akichagua kushoto, mimi nitaenda kulia, bado nitafanikiwa. Ndugu yangu akichagua kulia, mimi nikienda kushoto, nina uhakika nitafanikiwa. Ni kwa sababu ya uhakika wa kiimani. Bwana asifiwe sana. Ule ni ujasiri ambao tunajifunza, na mara nyingi tumegombana na watu bila sababu, tukasahau kusimama katika kile Bwana anatusemesha. Bwana asifiwe sana. Kuna siku nilikuwa nimekaa, ngoja nitoe mfano wangu. Kuna siku wakati wa COVID likaja wazo kwangu kupitia taasisi ninayoifanyia kazi kwamba wakati wa COVID unafanya kazi kubwa na wanawake wameingia katika mgogoro mkubwa wa kibiashara, katika hili kuna kitu unaweza kufanya. Basi nikachakata hilo wazo. Nilipoongea na dada mmoja kutoka kampuni moja kubwa kabisa ambayo inafanya kazi ni kama kampuni ya kimataifa. Akaniambia, Jeni, mbona hilo wazo zuri sana? Mbona hilo Jeni wazo zuri sana? Tunawezaje kukusaidia? Basi nikamwambia tafuteni namna mnisaidie. Alipoongea yule dada vile akasema, hapana, mimi nitakusaidia kwa sababu wewe sio mbia wetu. Nitakusaidia kwa kupitia ubia wa taasisi nyingine ambayo ni wabia wetu. Itachukua muda wewe kuwa mbia wetu. Kwa hiyo tutatumia taasisi nyingine ambayo ni wabia ili ile baraka ipite kupitia ile taasisi nyingine alafu ije kwako. Basi nikamshukuru Mungu. Nikawa nimeandika, kuna kitu tunaitaga andiko la mradi, proposal. Nikaandika proposal, tukajikunja siku tatu, natoka kazini usiku. Tulipomaliza tukakonektiwa na hiyo taasisi na mkurugenzi wa hiyo taasisi. Roho yangu ikawa nzito, inaniambia hapana, unaposhare wazo. Sasa hivi kuna watu wanaiba mawazo, wanaiba mbegu.
Wanaiba mbegu yale maono. Ukiyaongea hivi wazi, wewe una furaha bwana, unatoa ushuhuda. Mungu amenisemesha hivi. Unapoongea tu hivi kuna wadakaji. Wewe wakati unajiuliza uliza nijipange vizuri, nilitekeleze, yeye ameshalikamata, ameshalisukuma, unashangaa mtu anakifanyia kitu ulichoongea. Wangapi wana uzoefu kama huu? Mimi nimekutana nao. Nilipokaa baada ya muda, imepita si miezi 6, si ni miezi 7, si ni 8, sikumbuki. Siku hiyo nikapata mwaliko. Njoo bwana kwenye ubalozi, balozi mmoja hapo sitautaja. Naibu balozi anaagwa. Basi nikasema siku nyingine nakuaga na uvivu kwenda kwenye hiyo mialiko wanaitaga cocktail parties. Nikasema wacha niende. Roho akanisukuma. Nilipoingia pale nikaanza kusalimiana na watu na nini, wamejaa hao mabalozi na watu wengine. Ghafla akatokea huyu kaka. Huyu kaka sasa ndio mkurugenzi wa juu kabisa wa hiyo taasisi ambayo walitaka kuachia baraka, si ndio? Ndio bosi wa juu kabisa. Akanishika mkono na tulikuwa tumesoma naye shule ya msingi Muhimbili. Mimi nilisoma Muhimbili Primary School. Akanishika mkono akaniambia, Jane, za masiku. Akaniambia, bwana, hii nafasi mimi nimeiacha. Nimetoka mimi ukurugenzi hapa. Namuuliza, umeenda wapi? Umetoka hii nafasi? Anasema, njoo bwana, njoo nikutambulishe kwa mkurugenzi. Njoo nikutambulishe kwa mkurugenzi niye mwachia kiti. Papa papa ananishika mkono. Alikuwepo huyo dada, mkurugenzi mpya. Nikafika pale akamtambulisha, akasema this is Jane. Vitu unavyovipenda wewe, anamwambia bosi wa, huyo bosi sasa. Vitu unavyovipenda wewe ni mwanamke. Vitu unavyovipenda wewe na Jane anavipenda. Anavyovipenda Jane najua anavipenda na wewe. Mkikutana kuna kitu. Akawa anamshawishi. Yule msichana akasema, nimefurahi. Nipe business card yako, nipe nini? Jane, unataka nije ofisini kwako au wewe uje ofisini kwangu? Unaona Mungu anavyoanza kufanya kazi. Nikamwambia naomba wewe ndio uje ofisini kwangu kwa sababu mimi ni bosi katika Kristo Yesu. Haleluya. Wewe ndio uje ofisini kwangu. Yeye anafanya kazi kwenye ofisi nzuri kule Posta. Sitaitaja, gorofa kubwa kabisa kule Posta, mashirika ya kimataifa. Akaja kwenye ofisi yangu. Mimi ofisi yangu iko Temeke. Sema Temeke. Ofisi yangu iko TMK. Lakini mtu wa Posta akaja Temeke. Sema Bwana anaweza. Akaja pale, ameendesha cruiser kubwa, amekuja na wasaidizi wake. Alipofika pale tulipompokea, akatazama kazi tunazofanya, akakutana na wamama ninaowahudumia, akasikiliza shuhuda zao. Yule mama akasema, wewe dada ulikuwa wapi? Hatukuwa tunakujua. Wewe dada ulikuwa wapi? Shirika lako hatulijui. Kwa nini hatulijui shirika lako? Bwana asifiwe sana. Mimi nimenyamaza kimya wakati huo nina ile kesi moyoni inaniuma kwamba nani aliniuza? Nani aliniuza? Penginepo kuna mtu aliniuza toka katika ile taasisi, mimi sijui, watu wakaingia dili huko. Nikanyamaza kimya. Ofisi nzima wafanyakazi tunanyamaza. Paka wanashuka ngazi wanaondoka. Wanasema, Jane, how did we didn't know you? Kwa nini hatukukujua? Ameondoka tu hapo akaanza kuposti kwenye ma social media page ya taasisi kwamba hawa wanawake wanafanya kazi nzuri, hii taasisi inafanya kazi nzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kutokana na yeye kutembelea ofisi, kuna wanaosimama mbele yetu lakini hawatazuia kusudio la kibwana la Bwana. Kuna wanaosimama mbele yetu hawatazuia kusudio la kibwana. Mungu asifiwe sana. Nikaogopa. Katikati ya huu mwaka ananiambia, Jane, no, you have to be our partner. Lazima wewe uwe mbia wetu. Tangu mwaka jana anasema lazima uwe mbia wetu. Mwaka huu aliamka, mwaka huu anasema uwe mbia wetu. Siku hiyo namwandikia message, vipi tunaonana lini? Kwa sababu walishatuingiza kwenye mchakato wa kuwa wabia wa hiyo taasisi. Akaniambia, Jane subiri, kuna mziki mkubwa unakuja. Jane subiri, kuna baraka kubwa inakuja. Mimi nikasema hii ni baraka gani? Hii ni baraka gani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Siku hiyo akaniambia tutaongea, unakuja kwenye kikao. Baada ya kikao tunakunywa chai. Jane, umenisikia pale naongea kwenye ripoti? Maana watu wa serikali walikuwepo. Umenisikia nimeongea kuhusu hichi? Nilisikia masikio yangu yanawasha. Huyu dada aliondoka, si alikwenda wapi? Si ni Marekani. Kafika huko kakutana na dona mkubwa sana pia sitamtaja. Akasema kuna wanawake wanaofanya kazi nzuri na taasisi ni hii. Ilifika mahala tangu mwaka jana Mungu ananifundisha namna ya kutoa fungu la 10. Nikishika fungu ya 10 naanza nao nyumbani, chumbani kwangu. Namwambia wewe Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu, wewe uliye baba wa mataifa, Baba Mungu ulimbariki Iko siku Ibrahimu alishika fungu la kumi, akakutana na kuhani mkuu wa mahali pa juu, mfalme wa Salemu ambaye anaitwa Melkizedeki. Upande wa kulia yuko mfalme wa Sodoma aliyekuja na nia mbaya ya kumwangusha Ibrahimu. Lakini wewe mfalme Yesu Kristo uliye mfano wa Melkizedeki, ulisimama kama ukuta, ulisimama kama mnara, ukazuia mapando yasiyofaa. Bwana, ninakusihi mfalme, zaka hii ninayotoa ikanyanyuliwe juu kama Ibrahimu. Kila waliopanga kutupa silaha zao kinyume na mimi, Yesu Kristo mfano wa Melkizedeki, ukasimame kama ukuta mrefu. Baba wa majeshi, watu watajibarikia kwangu. Nilianza kuanza hayo maombi kutumia Ibrahimu, kutumia Ibrahimu, Bwana wa majeshi. Na kuanzia wakati huo nilianza kuona mapinduzi makubwa kwenye fungu la kumi. Nilianza kuona mapinduzi makubwa kwenye fungu la kumi. Wewe usiyetoa fungu la kumi, jua fungu la kumi si sadaka ya kawaida, ina uvuvio wa Kiibrahimu. Maana watu lazima waje kujibarikia kwako, watajibarikia kwako utakapotoa fungu la kumi lililotimilifu, ukamuita mfalme wetu Yesu, yeye aliye kuhani mkuu, akasimame kuzuia kila vinavyozuia. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Horobobobo, horobobobo. Oh, sante Roho Mtakatifu. Oh, sante Roho Mtakatifu. Oh, kuna siku nawaambieni, nafundisha kitu ambacho Mungu amefanya na mimi. Wengi tumeanzisha maono, tumeanzisha vitu, lakini kwenda kwenye kula wamekula watu wengine. Wamekula watu wengine. Nakwambia zaka iliyotolewa kwa mfano wa Melkizedeki ikaongea kwa niaba. Ikaongea kwa niaba. Bwana asifiwe sana. Bwana akasema ile sadaka ya zaka uliyotoa kwa kumaanisha imesimama kama ukuta, ikizuia zile silaha anazoleta adui kukupinga. Maana unajua tumepoteza muda mwingi sana. Naomba niongee hili kwenye makanisa ya maombezi kama haya. Tumepoteza muda mwingi sana, tunakemea mapepo, tunaangusha mizimu ya kwetu, tumeacha kusimama kwenye ajenda za kimungu. Muda mwingi tunafukuza mapepo, tunafukuza maonezi, tukaacha kusimama kwenye kusudi la kimungu. Lakini utakapotoa zaka, zaka inafanya kazi ya kuzuia uharibifu, sio kushughulikia uharibifu. Maana uharibifu utakapotokea unakugharimu miaka 5 kurekebisha. Lakini Mungu anaweka ukuta wa kuzuia uharibifu ili tusimame kwenye kusudi la kimungu. Muda wetu tuukomboe, tuifanye kazi ya Mungu. Huku mambo yanatiki, huku tunamtumikia Mungu. Huku mambo yanatiki, huku tunamtumikia Mungu. Maana tumeahidiwa kuwa wafalme na makuhani. Unapokuwa mfalme unamiliki na kutawala, lakini unapokuja katika nyumba ya Mungu unavaa ukuhani, unaanza kuifanya kazi ya Bwana kwa ujasiri. Maana nje wewe ni mfalme, kule kazini mambo yanatiki, yanafanya vizuri. Ukija hapa una amani, unamtumikia Mungu kwa nguvu, unatoa zaka yenye maana, unatoa sadaka zenye maana, unafanya utumishi uliotukuka. Maana una nini wanasema, una afya ya akili, kwa sababu kule nje mambo yanatiki, ukija ndani na pia katika nyumba ya Bwana mambo yanatiki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naomba niishie hapo. Najua hatujamaliza mwenendo wa 4, mwenendo wa 5, mwenendo wa 6, mpaka tutakapomaliza hili somo. Mungu akitupa neema mbele ya mtumishi wa Mungu tutaendelea. Jina la Bwana na libarikiwe sana.
Basi naomba kila mtu abebe zaka yake na usogee mbele.
Asante Roho.
Jeni utuombee hapo. Naomba uje na zaka yako mbele. Shika zaka, fungu la 10, sogea mbele. Shika zaka yako, tunatembea kwenye upako, hatusubiri yako maombi. Hata kama ukuwa na mpango wa kutoa zaka, toa zaka ghafla. We sema sadaka yangu hii ni zaka. Kuna wengine huwa amsikilizi Roho Mtakatifu anakwendaje. Umetoka vitani, leo umeshinda. Na kwa sababu umeshinda, pigana vita hapo hapo ambako umekutana na Melkizedeki wako. Ibrahim hakupangilia, lakini siku hiyo alipokutana na Melkizedeki aliachia. Na wewe achia zaka yako, anza upya. Anza upya, sio lazima ujipange sana. Jipange hapa hapa sawa sawa na neno. Tunakwenda kushughulika na yeye azuiae ramasaka ramashika.
ili asipate kuzuia. Ningetamani kila mmoja ushike kipande ukiite zaka. Shika kipande chochote ulicho nacho kiite zaka tu. Kiite zaka, jina lake itwe zaka tu. Kiite zaka, jina lake kiite zaka tu. Kiite zaka, kipande hicho kiite zaka tu. Kipe jina la ghafla ili Mungu akutendee ghafla. Melkizedeki anakutana Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anatoka vitani. Kuna watu tumenyang'anywa maisha, lakini Mungu anakwenda kufanya kitu sahihi. Bado nakusemesha uliyekaa, laiti ungeelewa lugha hii na kupeleka wapi, wala usingekaa chini. Hicho ulicho nacho kipe jina, kinaitwa zaka. Sio utumwa, ni imani. Sio utumwa, ni imani. Kemea wale wazuiao wasiweze kuzuia. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, tunakwenda kuomba sasa.
Basi tuombe. Naomba tutaanza kwa toba. Wakati tunaombea zaka, anza kwa toba.
Na uliyekaa nyuma simama, kila mtu asimame.
Mwambie Mungu, naomba toba mbele zako, maana sikutoa katika ukamilifu.
Simama kila mtu.
Mungu, sikulitafuta neno lako kuijua kweli katika fungu la kumi. Nimekuja kwako kwa unyenyekevu. Omba, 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 omba toba. Baadaye uibariki sadaka yako.
Rudia maneno haya toba, sema: E Bwana Yesu, nasimama tena kwa upya kwa mkono wako ulio hodari, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, wewe ndiye Mungu wa uweza, tena Mungu mwenye nguvu.
Haki.
Leo hii naomba rehema mahali ambapo sikufanya sawasawa. Bwana Yesu, onekana leo kwa uweza wako na nguvu zako. Bwana unirehemu, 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 Bwana unitakase. Leo natubia hali ya kutokutii, hali ya kutokuwa mwaminifu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba rehema kwa damu yako leo. Bwana nitakase, Bwana nisafishe, Bwana nioshe. Leo naanza upya, leo naanza upya, leo naanza upya, leo naanza upya kutoa zaka iliyo kamili kwa damu yako Yesu. Bwana ondoa zuio kwenye maisha yangu. Bwana ondoa zuio la kiuchumi. Bwana ondoa zuio walioliweka kwangu. Saa hii Baba, saa hii Baba, rehema zako ziwe juu yangu, rehema zako ziwe juu yangu. Leo nakatilia mbali kila zuio la kimiungu lililonizuia nisitoe zaka. Saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, Bwana nirehemu, Bwana nirehemu, Bwana nirehemu, Bwana nirehemu, Bwana nirehemu. Naanza upya sasa, nakamata marango, marango ya kiuchumi, nakamata marango, marango ya kiuchumi, nakamata marango, marango ya kiuchumi walioyazuia. Rehema zako Baba, damu yako Bwana Yesu ishuke kwenye malango, malango yangu leo, nami nainua upya kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu haitazaa kufa kufa, haitazaa mapoza, katika damu ya Yesu. Kila zuio walioliweka, walio mzito walioniwekea, leo nauondoa, leo nauondoa, leo nauondoa, leo nauondoa, na kuinulia mikono, na inua zaka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nafungua ukurasa mpya, ukurasa mpya, ukurasa mpya, chanzo kipya cha miradi mipya, chanzo kipya cha uelewa, chanzo kipya cha uaminifu. Hey Bwana, hii ni zaka, hii ni zaka, hii ni zaka naileta kwako. Nafungua ukurasa, ukurasa mpya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hey Bwana, nakuinulia juu, inua juu sasa. Sikia maombi hayo. Omba.
Baba wa mbinguni, Mungu mwenye enzi yote, Tunakuamini, tunakuabudu wewe ambaye kwa uweza umelileta neno lako tukapate kupona. Mbele yako ni watoto wako e Bwana. Tazama mikononi mwao wamelitii neno lako, katika mikono yao wametii maelekezo yako, wamejifunza ya kuwa iko neema katika kumsikiliza Mungu. Baba, wanajifunza toka kwa baba yetu Ibrahimu, yeye aliye baba wa imani, ambaye alileta fungu la kumi la vitu vyote, nao wamesogea mbele zako mikononi mwao Bwana. Baba Yesu Kristo, wewe uliye mfano wa Melkizedeki, ukasimame kama nguzo, ukasimame kama nguzo yao, ukizuia vita yao, ukifungua milango iliyofungwa, ukileta mawazo mapya, ukileta ufunuo mpya wa kifedha na kimali, ukipanda vivao vipya, ukipanda ubunifu mpya. Baba, ukawatetee, ukawape nguvu ya kiuchumi, ukawape nguvu ya uweza wa kuliamini neno lako na kulitendea kazi. Yule mnyang'anyi asiwe na nafasi tena. Baba, kuanzia leo ukawapige chapa yako, chapa ya Kristo katika nyuso zao. Hawatanyamaa katika kutoa zaka, hawatanyamaa katika kutoa fungu la kumi. Watatoa kwa wakati, watatoa katika ukamilifu, ili Mungu kawakamilishe, ili wakasimame katika ukamilifu wa kiibada kupitia zaka, katika jina la Yesu. Wema wako ukawe juu yao, baraka zako zikawe juu yao, ukaweke uzio mbele yao, ukaweke kuta za moto mbele zao. Mfalme wa Sodoma, ile mizimu, mfalme wa Sodoma, yule ibilisi, mfalme wa Sodoma, yule mwonezi, wale wachawi na waganga Bwana, wasiwa bobobobobobo dekerebebebebe orobokozikandakarababa.
Ramba karaba kairabo, yandaraba santaraba, ramba taka sakarama. Hilo zuio linaondoka, hilo zuio linaondoka. Rambo sakaba karabaka, yandaraba sakaraba, rakataka sakaraba, rakataka sakaraba, rambataka sakaraba, rakataka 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 sakaraba, rambakatakaraba, ramba babarabaraba, rakasakaraba koria, rambataka sakaraba, ramba kairaboria, rakasakarabako, ramba karabakoria, rimbotoko sakaraba.
Wema wako e Mungu ukajidhihirishe juu yao, wema wako e Bwana ukaonekane juu yao, wakaisikie sauti yako, wakasikilize maelekezo yako, ukaseme nao, wakaisikie sauti yako Baba, wakasimame katika ujasiri, wakikuamini wewe, wakiishika imani ya ahadi ulizowapa, wakasimamia ahadi zako, wakasimamia ahadi zako, wakauona utimilifu wa ahadi zako juu yao. Kila mamlaka za adui zinazozuia mifumo ya kimataifa tukamiliki, mifumo ya kiuchumi katika Tanzania na nje ya Tanzania, katika kabila zetu, katika jamaa zetu, ukatufanye kuwa baraka, mataifa wakajibarikie.
Inua mikono yako yandarabasaka oramasaka. Baba, naachilia moto wako, moto wako tembee, weza wako tembee. Rakasakaba. Sai Bwana, sai Bwana, sai Bwana, sai Bwana. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
Orobobobobo, orobobobo.
Baba, ninaondoa kila zuio walioliweka kitaifa na walioliweka kimataifa. Hebu inua mikono yako, tulia kwa dakika moja. Wako watu waliwekewa zuio kitaifa na kimataifa. Yeye aliyezuiwa kwamba asimiliki chochote, wewe uliyewekewa zuio, na iapisha miungu inayozuia uchumi katika jina la Yesu Kristo. Uliwekewa zuio, uliwekewa zuio, usitoe zaka. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wahudumu natembea, wewe pepo, wewe pepo uliyeweka zuio juu ya utoaji wa zaka, ninakuita upo, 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 ninakuita upo. Kagua kitu chako, nakuita upo. Inua mikono yako, inua mikono yako. Walikuwekea zuio, waliweka zuio la kutokumiliki chochote. Inua mikono. Yeye aliyewekewa zuio asimiliki chochote. Walisema huyo mtu atakwenda bila chochote. Wewe ardhi uliyeweka zuio, leo nakuapisha katika jina la Yesu.
Wako watu mmezuiwa kwenye mitaa mnayoishi, hakuna kumiliki chochote, hakuna biashara yoyote inayoendelea kwenye mtaa, inayoendelea kwenye mji, inayoendelea kwenye mji, inayoendelea kwenye mji. Uliwekewa zuio, uliwekewa zuio, uliwekewa zuio, uliwekewa zuio. Wewe zuio, raka usingizi umelala, raka sakaba, raka shakaba. Piga kelele kwa jina la Yesu. Wewe uliyewekewa zuio, mliweka zuio kwenye kampuni ya mtu. Ina mikono, ina mikono, fumba macho yako usishangae. Huu ni wakati wa Mungu kufanya msako, kufanya msako, kufanya msako, kufanya msako, kufanya msako. Waliweka zuio, waliweka zuio, hakuna kutoa sadaka. Waliweka zuio, asitoe sadaka. Waliweka zuio, asitoe zaka. Waliweka zuio, asifanye biashara. Waliweka zuio, na wamekupata, na wamekupata. Hilo eneo, hilo eneo, hilo eneo, wamekula mali yako. Sasa inatapikwa, wanatapika uchumi wako, wanatapika uchumi wako. Wewe inua mikono, hii ni saa yako, hii ni saa yako. Najua sasa yuko mtu amemezwa, walimeza jina lako, walimeza cheo chako, walimeza nafasi yako. Naiona nafasi, nafasi yako wameiwekea zuio, walikula zaka. Piga kelele, raka sairabo, wahudumu, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo. Waliweka zuio, hakuna kuolewa. Waliweka zuio, hakuna kuzaa. Waliweka zuio, wakala mali yako, wakala na watoto wako, wakala na fedha yako. Orama saira, raka sairabo. Namuona mtu amewekewa zuio pale kazini kwako, pale kazini kwako, walikuwa upande cheo, walikuwa ukalie kiti, kile kiti chako wamekishikilia kwa sadaka, kwa sadaka, kwa sadaka, kwa sadaka, kwa sadaka, operation kwa sadaka, kwa sadaka, kwa sadaka, kwa sadaka. Mmepigwa vizuio, walisema asitoe, asipeleke sadaka kanisani. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Kila zuio linaondoka, kila zuio linaondoka, kila zuio linaondoka, kila zuio linaondoka, kila zuio linaondoka. Naona, naona biashara yako wamechimba, wamechimba, wakaweka sadaka zao, walimwaga damu, damu kwenye duka lako, waliweka damu, damu za watu, waliweka damu, damu za njiwa. Raka sakaba, raka shakaba, rianda rabasairabo. Inua mikono, inua mikono. Right, ungelijua saa uliyopo ni saa ya namna gani. Hii ni saa yako, saa hii, saa hii. Kanisa, inua mikono, inua mikono, inua hiyo sadaka. Uelewe maana ya sadaka. Sadaka, sadaka inawapeleka watu ngazi nyingine. Wakuu wa bahari walitoa sadaka, wakuu wa nchi kavu walitoa sadaka, wakuu wa masoko walitoa sadaka, wakuu wa majini walitoa sadaka, walitoa sadaka, sadaka za wafu, wakazika uchumi, uchumi wa mtaa. Raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo. Wewe inua mikono, inua mikono, inua mikono. Yesu yupo anatembelea kwenye maisha yako. Kila zuio, namuona mtu ulikamatwa kwenye zuio la bibi yako. Bibi yako alitoa sadaka, shoto kulia kwa moto, alitoa sadaka bibi, alitoa fungu, akasema wanangu hawa na watoa kikumi chao, kikumi chao, wataliwa na mizimu. Leo napambana kwenye lango. Inua mikono enyi marango, inua mikono enyi marango. Falme wa amani aingie sasa, falme wa amani aingie sasa. Raka sairabo, raka sairabo. Uliyempa kodi, uliyempa kodi, alikata, alikata, alikata hiyo kodi ya hiyo nyumba, hiyo kodi ya hicho chumba, akapeleka kwa mganga. Uchumi wako uko kwenye madhabahu ya mganga. Leo wewe madhabahu, wewe madhabahu, wewe madhabahu uliyeshikilia kila mtu sasa, bomoa madhabahu iliyokamata sadaka zako, iliyokamata uchumi wako, kemea kwa nguvu. Naona watu kadha wa kadha, naziona kampuni, naona mashirika, naiona mashirika kaza wa kaza, kaza wa kaza. Inua mikono. Ora masa, ora masa, ora masa, ora masa, ora masa, ora masa. Inua mikono yako. Bado, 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 bado. Kampuni yake ilikuwa inaenda, wameizika. Leo natangaza kila aliyezikwa, fofoka, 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 fofoka. Umetupiwa jini maiti, toka jini maiti, toka jini maiti. Inua mikono. Walisha kuzika, walishazika katika ulimwengu wa kawaida, haupo. Kushoto kulia. Haya sio maombi ya bure bora liende, haya ni maombi ya kila mtu ajichovye. Inua mikono. Unatafuta, wanakutafuta, umekamata, wamekukamata, umewekewa zuio.
Kiuchumi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Simama kila mtu, inua mikono yako, inua mikono yako, nipe nafasi, inua mikono yako, inua mikono yako. Uliyekaa kama umwi, simama. Najua nachokisema, nafahamu unapumbazwa, nafahamu unaondolewa kwenye ibada, unapelekwa porini, unapelekwa porini, unapelekwa porini. Leo inua mikono, raka sakaba, raka sakaba, raka sakaba. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, tulia, inua mikono, tulia, inua mikono, tulia. Bado, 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 bado. Yuko mtu mikono yako ipo kule ulipokuwa umeajiriwa zamani. Namuona mtu anatumikishwa, namuona mtu anatumikishwa, namuona mtu anatumikishwa, namuona mtu anatumikishwa, namuona mtu anatumikishwa. Shoramaka. Hebu control, hebu tulia kidogo, hebu tulia kidogo, hebu tulia kidogo, hebu tulia kidogo. Inua mikono yako. Namuona mtu, namuona mtu, namuona mtu, namuona mtu. Inua mikono yako juu kabisa, inua mikono yako juu. Wewe uliyekamata mikono ya mtu huyu, inua mikono. Walikamata maisha yako, walikuomba mkono tena kwenye ndoto, ukawapa mkono, wakachukua sahihi yako, wakachukua mikono yako, wanafanyia kazi, wanafanyia kazi, wanafanyia kazi. Kuna watu mmefanyiwa exchange, mmebadilishiwa maisha yenu, mkapewa maisha ya watu wengine. Leo wewe pepo uliyechukua mikono ya mtu huyu na miguu yake asiende kokote, achia, achia, achia. Yuko dada toka tumboni kwa mama yako walikuona, wakasema huyo anakuja, wakachukua jina lako, wakachukua mikono yako ukiwa bado tumboni kwa mama. Umekuwa ni mtu wa mateso toka unazaliwa. Inua mikono. Wewe uliyeshikiliwa toka tumboni kwa mama yako, inua mikono, inua mikono. Tumbo la mama naliapisha, viuno vya baba ni viapisha. Kama Rawi alikuwa kwenye viuno vya Ibrahim, inawezekana na wewe ulitembea kwenye viuno vya baba yako wakati anatoa kafara, ukashikamanishwa miaka na miaka, kizazi kwa kizazi. Leo ile agano walioliweka kupitia sadaka za wafu, toka, achilia. Inua mikono mara ya mwisho. Unatoka, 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 unatoka. Umaskini wa kuzaliwa, ukosefu wa kazi, mahangaiko. Inua mikono, tulia, tulia, control. Kuna watu wamewekewa mahangaiko. Familia yenu ni ya kuhangaika. Walisema watoto hawa wa huyu mama hawatakuwa na kikao, hawatakuwa na makazi, hawatakuwa na nyumba, hawatakuwa na ndoa. Wakawatolea sadaka, wakafunga kila kitu. Umewekewa zuio la kutokuolewa, umewekewa zuio la kutokaa kwenye ndoa, umewekewa zuio la kutokuzaa, umewekewa zuio kupitia sadaka. Walitoa sadaka wakaweka zuio. Raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, waliweka zuio. Hebu inua mikono. Hatakuwa na wana, hatakuwa na mabinti, hatakuwa na vijana, hatakuwa na mrithi. Wakaisemesha ardhi ya kwenu, toka mzimu. Na uona mzimu wa nyoka unaokula fedha. Inua mikono. Mzimu wa nyoka unaokula fedha, piga kelele raka shaka. We mzimu wa nyoka unaokula mali, mzimu wa nyoka za ukoo. Walikula sadaka, walikula watoto, walikula damu za watu, walikula damu za watu, walikula damu za watu, walikula damu za watu. Kila kona ya uganga, kila kona ya kiuchawi, kila kona ya kipepo iliyoshikilia madhabahu ya familia yenu. We madhabahu uliyeweka zuio, piga kelele, achia. Sahi, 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 sahi. Inua mikono yako, sema ee Yesu, leo natangaza Nikikamata milki yangu, urithi wangu, najitenga, nainyang'anya mizimu, mapepo, majini. We chuma ulete, chuma ulete, toka, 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 toka. Hebu kemea, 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 kemea anayenyang'anya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ramba kaira, ramba kaira, ramba kaira, ramba kaira, rianda raba saira, randa raba kaira, kwa jina la Yesu. Hiyo sadaka yako inapoachiliwa kwa damu ya Yesu, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mkono ulionyang'anywa hiyo sadaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ulichonyang'anywa kinawekwa mbele za Bwana leo. Natangaza, kemea, kemea ulichonyang'anywa. Ramba sairabo, ramba sairabo, ramba sairabo, funguka sasa, funguka sasa. Ulichonyang'anywa kinarejeshwa kwenye madhabahu ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulichonyang'anywa kinarejea kwenye madhabahu, madhabahu, madhabahu. Achilia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulichonyang'anywa kinarejea kwa damu ya Yesu. Kemea, wapige, wanyang'anye walichokunyang'anya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nashughulika na mikono kwa jina la Yesu. Ulichonyang'anywa kinarejea kwa jina la Yesu. Tembea kwa moto. Ulichonyang'anywa kinarejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulichonyang'anywa kinaondoka, kinarejeshwa. Raka saira, raka saira, piga kelele, piga kelele. Raka saira, raka saira, raka saira, raka saira, raka saira, raka saira. Ulichonyang'anywa tunawanyang'anya kila kipato ulichonyang'anywa kinarejeshwa kwa jina la Yesu. Piga kelele, unakatwa, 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 unakatwa. Kila rejesho lako linarejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono, ulichonyang'anywa ili kisiwepo leo kitakuwepo kwa jina la Yesu. Ulichonyang'anywa kisiwepo leo kinakuwepo. Funguka kwa jina la Yesu. Ulichonyang'anywa ili kisiwepo kitakuwepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulichonyang'anywa kisiwepo kitakuwepo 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 kwa jina la Yesu. Ulichonyang'anywa kinachukuliwa leo, leo. Ita mali yako, tunakwenda kuachia. Simama rabakaira rakatakarabaira rambatakasaira rambatakasaira. Anza kuachia sadaka kwenye hicho chombo. Simama hapo mbele kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaachilia rakasaira. Omba leo, tangaza mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Fungua lango, fungua lango lako, fungua lango lako. Na uliyekaa nyuma, toa sadaka yako, mwambie Baba, sikujua, leo nimejua, leo nimejua. Unaweza ukaona eneo la sadaka ipo shida, ipo shida kubwa, ipo shida kubwa, unaweza kuzuiwa. Raka sakaba ramba sakaraba rianda raba saka onda raba saka ramba takaraba ramba raba. Naomba ombe, ombea sadaka yako, ombea mikono yako, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno. Inua mradi wa familia, inua mradi wako uliowekewa zuio, inua vyeti vyako vilivyowekewa zuio, inua maisha yako yaliyowekewa zuio. Oh, ramasaka ramba takaraba ramba takaraba. Omba mama, omba baba, natamani uombe, natamani useme kitu, natamani umuone Yesu, natamani leo, natamani leo, natamani leo, natamani leo, natamani leo, natamani leo. Rakasakaba ramba kairabori riandaraba serabo. Bwana akupe upako, pako sio wa kawaida. Ramba sakaba ramba kairabori. Maisha ambayo yaliondolewa kwako Bwana ameyarejesha. Yale maisha ambayo yalifutwa kwako Bwana ameandika, Bwana ameandika, yeye anajua. Raka sairabo, raka sairabo, ramba sairabo. Inua mikono kanisa. Oh ramaira raka sairabo ramba kairabo. Tunakuazimisha mno, tunakuazimisha mno, tunakuazimisha mno, tunakuazimisha mno. Wewe ndiye mwamba, hakuna Mungu Mwingine rimbo sakaba riamba sakara. Hebu kila mmoja, hebu kila mmoja sema uchumi wangu, sema uchumi wangu. We uchumi, inuka leo, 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 inuka leo kwa damu ya Yesu. Makofi ya shangwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.